Oye, sawa. Ben Pol bado yuko na sisi pia, tuko na ANGELMARRY, bidada fulani hivi kwa pembeni ya Ben Pol hapa. Mmeongea sana, sio mlikuwa mnaongea nini?
Sana.
Lakini nadhani mambo mazuri pia.
Yeah.
Karibu sana kwenye Planet Bongo.
Asante sana.
Unaweza ukaongea na raia wengi sana ambao wanatusikiliza radio muda huu, ukajitambulisha kwao, wakakufahamu. Alafu tukasikilize dude lako kwanza kutoka kwa Sama, then tutakuja kuongea nao vizuri ili watu waelewe tunaongea nini.
Yep. Aya, aya.
Yeah.
Okay, mi naitwa ANGELMARRY Kato na nilikuwa contestant Bongo Star Search mwaka 2015 na niliibuka wanne. Yeah.
Aliibuka wanne jamani. Kwa hiyo tuko naye hapa kwenye Planet Bongo, tunakwenda kuvuta pumzi kidogo. Tukirudi tunarudi na dude lake, alafu napiga naye story, usiondoke.
Usiforce tufanane.
Me say, yo, they been asking, NJ, where you at, girl? Me there, mono, tiga me fire, see a point of me do it. Big things are going fire upon the place. Black supremacy in the hall. Bombo clan. Yo, ex, watch this. For too long, nimevumilia boo. Una makes mia. But this game, nainua mikono juu. Haya mapenzi shida. Ananichenga beka, piga chenga, kaba, shika, sepa, kipa. Nothing a refa, no sin a defender. Baby, wanitesa ila I don't wanna waste my time. Kuumiza kichwa nikiwaza. And nothing you're gonna do, nothing you're gonna say, nothing will take my smile away. I don't wanna waste my time. Kuumiza kichwa nikiwaza. And nothing you're gonna do, nothing you're gonna say, nothing will take, take, take. Machozi ulionipa nisamehe. No, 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 no. Maumivu ulionipa nikawe. No, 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 no. Nasema sina shaka nawe, sababu haupo moyoni. No, no. Nasema sina shaka nawe, nawe.
Hii vita hii jamani, hii vita hii.
They been asking, NJ,
Anaitwa ANGELMARRY, ngoma inaitwa No Stress.
mono tiga me fire.
Unaisikiliza imechezwa na DJ Sama asa kumbe nini. Ni muda kidogo tangu tukuone kwenye issue za mashindano kama ambavyo umetuambia.
Yeah.
Alafu mara baada ya hapo ikawa kimya kidogo, hatukuoni, hatukusikii, ni muda mrefu tangu mashindano yapite.
Yeah. Kweli.
Ulikuwa wapi? Nini kilitokea? Ilikuwaje?
Okay, kitu ambacho what happened baada ya BSS ni okay, unajua ukiwa BSS unaimba wimbo za watu kama cover hivi. So cha msingi hapo ni kama bado hujajitambua, hujapata test yako, hujapata your statement yako. So it took some time kwa sababu hapo nimezoea walikuwa wananiita Nicki Minaj, sijui nini nini.
Ulikuwa unachana ndio.
Yeah, nilikuwa nachana nayo sana.
Imekuwaje? Mbona na
Kwa hivyo no, so that's ndo maana hapo ikabidi nikae chini kidogo nichukue muda kujitafuta kama artist. So next time nikiingia ndani ya in the media isiwe tu ANGELMARRY BSS, yule Nicki Minaj, hamna, iwe ANGELMARRY kama ANGELMARRY.
ANGELMARRY.
Yeah.
Sasa kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuona kwenye upande ule, ulikuwa unafanya, ulikuwa unajichanisha kama ambavyo unasema. Kwani tusijikumbushe JR? Sama ananiambiaje? Em tuone.
Ifuatayo Music.
Jump, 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 jump. Yeah. Kutoka Planet Bongo East Africa Radio, anaitwa ANGELMARRY. Go Angel! Go Angel!
Oh man. Yo, listen, look sucker, this my gun butter. Street fighter snitches, this the up cutter. Non-chucker, no time to ducker. Sign on the cross, cause this is the last supper. Play with me, check who came with me. I bought a couple nines plus the K's with me. I grease some G's and grubsters on fire. I snitch to teach and yes, I'm the fire. Young Chucker, who's the gun butter? I am NG in the cutter. So this is how we do it. Nothing no true it, nothing no true it. So, yo.
Yo.
Yo. Physically fit in it girl, not a snitchy girl. Africana, not a queen of girl. I'm the richest girl alive.
Sasa ilikuwaje? Sasa watu wanafahamu kama hivyo unapita na michano ya hatari, ikawa vipi ukaamua kuja hivi kwenye No Stress unajiimbisha?
First of all, No Stress ni wimbo ambao it's a personal thing. 3 days baada ya breakup. Yeah, siku 3 baada ya kuachana.
Ndio. Ulizingua ni?
Ndo and I, so yeah, somebody just played me. So for the first time, so I think this is the first time nilipenda kwa kweli. So iliniuma sana.
Maskini.
I know everybody ameshapitia hivyo, kila mtu ana historia ya, you know how it feels, eh? Yeah, inauma sana. So no.
Ilikuwaje? Ilikuwaje yani mpaka ikafikia hatua siku 3 kaandika ngoma yenye hisia kama hizi?
I say kama ukisikia the lyrics ni kitu ambacho nilijaribu sana kumpenda mtu and nilizama mno. Unajua si kupenda kwa sababu love, watu wengine wanasema kwamba unampenda kwa sababu oh, ana reception inalipa au mfuko pia umejaa au basi tu ananifanyia hivi au is so sweet. No, it's for the first time nilipenda mtu just because of the way he is, just kwa sababu tu of his existing, yupo. So baadaye ndo nikagundua kwamba he was playing me. Yeah. And sikuwa peke yangu, obviously kulikuwa na wengi, yeah.
Maskini.
And at the same time pia jinsi ambavyo alikuwa ananitreat sio vile, nangaika hapo kumpenda mtu, lakini
Pole.
Neno ya kifuani.
Maskini.
unampigia simu, I know, unamtext, labda baada ya siku 2 3 ndo ana reply nini. Oh, you feel that, yeah? I hate it. I don't know, lakini ndo hivyo. So kitu iliniuma sana because it's the first time. So kuna muda kweli nilikuwa nalia pamoja na stress zingine hapo za maisha, nini huko chini.
No.
Kuna muda I was like, nilikuwa nimepigika kweli. So I was like, oh man, yani my life is like, wow, why is this?
Pole. Alafu hilo litakuwa ni lidume suruali. Yaani bila shaka.
Mwanaume kweli hawezi kufanya mambo hayo.
Pole se.
Kwa hivyo okay, so that's why ikabidi nibadilike kidogo. Sasa hapo ndo No Stress ikaja. Baada ya siku 3 ambayo nilikuwa najiumiza, baadaye something came in my mind like ting, ikisema Angel, emu vipi, tulia tulia kwanza mamangu. I was just talking to myself. Hivi this is just somebody ambaye amekuchezea na moyo wako. Yeah, fine. Okay, moyo mashine, right? Lakini you're special. You're good, wewe ni mtu ambaye somebody else will be so proud kuwa nayo. Kuna vitu vingi sana life gives to you, you know. Na haufai kukaa chini looking at what people do to you. Ndio maana hata kwa verse ya pili ikabidi nibadilishe kidogo, kwa sababu it's not just relationship. Maishani kuna watu ambao they try to put us down, wanajaribu kutufanya tuwe low and all that. Lakini what is the main thing? Hey, you're blessed. Una maisha, unaishi, una mkono, una sauti, you're gifted. Everybody has a talent. Kila mtu ana kitu special ndani. Use it, live it. Baadaye mwisho wa siku you make something out of it.
Sawa, so sasa hivi una msela mwingine?
Eh?
Umenisikia?
No, for now bado.
Ni maumivu bado yapo.
Yeah, bado.
Pole.
Bado nasukuma.
Sema kuna machizi wengi unajua wako real.
Kweli?
Wewe tu mwenyewe umejichanganya.
Kweli? Ah, for real?
Umeenda kwa lidume suruali.
Umejichanganya tu.
Hey.
Aka nani?
Hey, tuliza roho utawaona tu.
Watu wako real.
Ah, basi okay, itabidi
Tuliza roho. Sasa ile time ambayo mmemaliza mashindano na nini, kasikia story mlichukuliwa bwana Babu Tale, mlikuwa kama watano hivi eh?
Yeah, top 5.
Sasa baadaye tukaona kimya vipi nini
Tia tia maji, tia tia maji.
Yeah.
ilikuwaje?
Okay, tulikuwa na contract ya Babu Tale top 5. Na okay, mwanzoni actually Babu Tale ndo kanipeleka studio kabisa. Baada ya Bongo Star Search ka connect na producer na nini pale AM Records. So sio kwamba eti walituacha nini, no, walifuatilia sana na ala support kweli. Sema tu tatizo kwangu, let me talk for my side because wengine pia wana their own reason, lakini kwangu mimi nilikuwa nimeamua basi wacha nitulie kidogo nijiestablish, kwa sababu nilikuwa nimeshamaliza shule certificate na ikabidi nitafute kitu kingine ambacho nitafanya pamoja na mziki. Ikabidi nirudi shuleni nisome journalism, ndio nikaanza diploma. So hiyo harakati ya kusoma kwanza masomo nini nini na mziki ilikuwa shida fulani. So that's why ikabidi nitulie. Lakini sio kwamba alituacha, no. Babu Tale was just behind me, na hata wimbo ambao nimetoa ilibidi nimtumie asikie, kwa sababu unajua ni mtu ambaye yupo kwenye game na anaweza kanipa ushauri fulani nini. So yeah, although contract ilikuwa mwaka mmoja, so umeshaisha.
Lakini ndo tunaendelea tu hivyo.
Kwa hiyo mwaka mmoja umeisha, nyote watano hamja release ngoma na Babu Tale inabidi atafute shughuli akafanye.
Sasa I'm talking on my time kwa sababu wengine sifahamu au wengine vipi, lakini for my side mimi naona kwamba mimi mwenyewe sikuwa ready, na as I told you guys before kwamba bado sikuwa najua ANGELMARRY ni nani, bado nilikuwa najiona kama ni kifulani au nini, unajua. So ikabidi nijitafute kwanza kabla niongee na Babu Tale mwenyewe, ili by the time naongea Babu Tale ni kitu ambacho nishajitafuta, nishapata my flow na yeah, tunaendelea hivyo.
Ben Pol, umesikia bwana wanaume tunavyosifika vibaya kwa watu wa kike. Kuna mijitu inatuharibia rafiki yangu.
Nimeumia sana.
Sasa mtoto mzuri kama huyu unaenda kumfanya hivyo.
Nimeumia, imeniuma sana. Da.
Umembidua bidua, umemtia kwenye dustbin, umemtoa, umemtia kwenye kidosho, mara hivi.
Inauma sana. Wanatuharibia sana.
Wanatuharibia mwanangu.
Tunaonekana wote tuko hivyo hivyo.
Sasa time mlikuwa mkiongea hapo, mlikuwa mnazungumza nini?
Tuko tunafahamiana, umeona unafanya nini, unajua.
Ningependa kujua kwa sababu it's the first time kupata opportunity kuongea na msanii mkubwa kama huyo, so ningependa kujua alifikaje, nini nini experience yake je.
Hajakuletea pozi lakini.
No, I say for free sana.
Mimi ni wale wanaume wengine wale.
He's so free.
Haya bwana, ukitazama muda umeenda spidi sana. Zimebaki dakika kadhaa tu kwenda kuianza ngumu nyeusi. Angel, shukran sana. Ben Pol, asanteni sana. Lakini nisingependa tuiache hivi hivi. Tumeenda nayo vizuri sana. Ben Pol, mtoto wa kike huyu bwana kishaumizwa sana rafiki yangu.
Sawa sawa. Sawa kweli kabisa.
Umemsikia hapa ameamua kuweka wazi, watu kibao wamemsikiliza. Hii beat hapa iko maalum kwa ajili yake.
Yeah, sawa sawa.
Emfanye kitu eh.
Alafu imekuwa kama coincidence. Yaani yeye yuko single kipindi ambacho mimi niko single.
Umeona sasa? Hebu fanya kitu na Angel pia, fanya kitu pia, fanya kama kijikolabo fulani hivi, freestyle, tujiimbishe tu, tufurahi. Tunaishi kwenye muziki mzuri unajua eh?
Umeona?
Karibuni sana.
Yeah. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love.
Wait in vain for your love.
I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love.
In vain for your love.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami iko siku wataletea, nami niwe na vyangu niepuke kukicha ni maneno maneno, wao hawaishi kusema, tusiyajali yao maneno, wanadamu wamezaliwa wanasema.
Maneno kusema,
Kukicha ni maneno maneno, wao hawaishi kusema, tusiyajali yao maneno, wanadamu wamezaliwa wanasema.
maneno wasiseme sema. It doesn't matter what you went through. Nothing is coming like what you do. So look at here. I just wanna wake up in the morning. I just wanna smile on my day. I just wanna live my life like nobody ever gonna give me stressing. So bang, I'm gonna bang bang in the club. I'm gonna shake, shake, shake all the time. Na sijali maneno maneno ya watu, no, no. I'm gonna be me. I'm gonna smile, smile, smile.
Don't call me lover boy. Don't call me lover, lover, lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am an innocent baby. Don't call me lover boy.
No, no.
Don't call me lover, lover, lover boy, baby.
Not gonna call you.
Don't call me lover boy.
No, I'm not gonna call you.
I am an innocent Ben Pol.
Are you for real? So are you for real?
Yeah, yeah.
Say, what will you do?
I'm gonna love you.
Cry?
Asante sana kwa Ben Pol, asante sana kwa ANGELMARRY. Shukrani pia kwa wewe ambao unaendelea kusikiliza Planet Bongo. Usiache kufanya hivyo. Tukirejea tena itakuwa time nzuri kwenda kuianza ngumu nyeusi. Najua una enjoy, sio? Eh bana, tunawatakia kila la heri na
Na harusi itafungwa hapa.
Fun ya Ben Pol iko hewani, No Stress, ANGELMARRY iko hewani pia utaendelea kuisikiza kupitia Planet Bongo East Africa Radio.